Bwana, jana haikuwa rahisi kwa kila mmoja kutazama kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mabao mawili kwa Young Africans. Kijana akafuta utepe Prince Mpumelelo Dube katika ardhi yake ya nyumbani. Mudathiri Yahya Abbas akaonesha sikuondoka katika uwanja huu, ninaufahamu vilivyo nyumbani na ugenini. Akatoa pasi, Prince Mpumelelo Dube akaandika bao, watu wakafurahia na kila mwananchi akaondoka na furaha kwelikweli. Liaje kwa mashabiki wa Young Africans, mna furaha kiasi gani baada ya hapo jana kumweza kutokomeza baada ya raundi ya kwanza kufungwa dhidi ya Azam FC?
Kwanza nikwambie jambo moja tu ambalo watu wengi au wana wengi hawalifahamu, na hasa wale wanaojiita madunduka wala hawajui kinachoendelea. Swali niuliza kwanza, ulikuwa ujiulize wewe, Azam na Yanga amekutana mara ngapi katika msimu huu? Nikutana naye mara tano, mara nne nzima anakufa.
Katika msimu huu.
Umesikia? Na mimi nakupa in general, mara tano Yanga na Azam wanakutana, Azam anakufa mara nne. Sio unaelewa vizuri? Kwa mantiki hiyo, Yanga kumfunga Azam jana si swala la vigelegele. Sisi hatushangilii kumfunga Azam. Sisi kuna jomba lake limetukimbia. Sisi letu tulikuwa yule tukimbia kwanza, tukipiga yule tupiga na shangazi, tumemaliza biashara. Kwa sababu yule kakimbia, jomba letu kapiga pale, kama ni mwendelezo. Kwa hiyo unaposema Yanga sijui kwa nini kaifunga Azam, ni kwamba ni kuvunjia heshima Yanga. Kwanza kuvunjia heshima Yanga. Ubora wa Yanga ni ubora ambao katika misimu hii tunazungumza hakuna timu kupitia hapa Tanzania. Na ndio maana utaona hao wengine wote wanapiga bla bla tu. Maneno mengi ya kujifichia. Lakini tunazungumza Young Africans ndio klabu bora kwa sasa hivi tangu tuna zaidi ya miaka 25 tukajaingia fainali shirikisho. Lakini msimu tulioingia shirikisho na fainali moja kwa moja. Sawa? Yeye alikuwepo, alishiriki mwaka 93 fainali. Sawa? Kama wanavyosema wenyewe wanajitahidi kuzungumza kuficha ficha hapa iko vipi. Lakini kama alishiriki kwa mashindano ya CAF, sawa, na haya ni mashirika ya nani? Ya CAF. Waliingia hapo. Hakuna sifa yoyote Simba ambayo atajivunia sasa hivi kama atakuwa hajaleta kombe nyumbani. Kwa sababu hakuna kipya. Msimu wa Yanga anashiriki shirikisho, anakwenda fainali. Msimu wa pili Yanga robo fainali klabu bingwa. Nani anakataa? Mpaka Yanga leo tunazungumza hivi, Yanga anagombania kuja kujiuliza kama msimu uliopita alishia robo finali klabu bingwa, sio shirikisho. Mtu anapojisifia katika shirikisho, maana anajisifia upuuzi wake ulivyo. Kama mwanao wa kwanza msimu wa kwanza ameshika nafasi ya kwanza, msimu wa pili, wa tatu, huyu anapanda anashuka. Huyu anashuka. Sawa? Kwa hiyo ukiona mtu yote wa Simba sasa hivi anapiga vigelegele, wangeniambia wanachekelea kubadilishwa jina kutoka mwaka robo mwaka nusu, ningesema okay, hapo tuko na sambamba. Lakini kama wanashangilia kuingia nusu finali, bado akili zao ni zero, ni zero chini ya 100.
Wametoa shida ni kwamba wametoa ule tunachoita ule uteja wa kila mwaka kuingia robo finali katika michuano ya CAF.
Ndio maana tukazungumza hivi, sisi wana Yanga hatupaswi kuwasifu Simba. Simba wanapaswa kujisifu wao wenyewe kwa kuvuka sehemu moja ambako ndiko ilikuwa tusilaha kubwa. Kaja kaondoka kijana mmoja hapa, kaondoka hapa, anaitwa Kisugu. Ametumia nguvu nyingi sana kuimba taarabu. Nguvu nyingi sana kuimba, kujisifia kitu. Lakini ni kwamba unapokuwa uko kushirikisho, sawa? Watu wanafahamu umepanda umeshuka. Misimu ngapi Simba anafika robo finali klabu bingwa? Karibu mitatu au minne anakwenda kule. Lakini anashindwa qualify kutoka pale kwenda tu pale. Kama yeye ni giant, kama yeye ni mkubwa, nini kinamfanya ashindwe kutoka robo finali kwenda klabu bingwa? No, kwa maana nusu finali klabu bingwa. Anaishia pale. Leo anavaa koti na mawani makubwa sana kujisifia hapa, amefika nusu finali shirikisho. Huo ni kama ni upuuzi mdogo. Ni matumizi mabovu ya akili tu. Na walio wengi wamsikiliza, wapiga makofi kongole. Sawa, lakini mimi nazungumza kwamba Simba Sports Club wajisifu, wajipongeze kwa kuondoa jina moja, kama nimesema, kama hujafanywa suna sijui inaitwa Muba, sijui ukifanywa wewe jina lingine. Ni wao kutoka jina lile kwenda jina lingine. Sio kwa ubora. Simba hana ubora.
Kabisa. Bwana, jana watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba zingeongezwa takriban dakika 5 tu, ile 2-1 tungeishuhudia huenda ikawa 2-2.
Hayo maneno yametoka Dunduka. Kila mwenye macho aliona mpira wa jana. Kwa nini nasema Yanga Afrika ni bora zaidi? Angalia aliye yuko ndani ya pitch na angalia substitution, nani yuko nje. Anatoka Pacome anaingia Mzize, wewe uogopi? Anatoka Pacome anaingia Mzize, wewe uogopi? Hebu niambie yule mtoto Kibidensi unamuingiza nani?
Edwin Balua.
Acha bwana wewe. Kuna vitu vya kuzungumza mgeni mseme hivi hivi. So Simba wako kwenye sehemu ya kujificha, unaona? Na ndio maana utaona kwamba wamefanya sherehe kubwa sana kufika nusu finali. Sisi Young Africans lengo letu ni moja tu, kuchukua ubingwa wa mwaka wa Premier League, sawa? NBC, Baada ya hapo tukajiulize why msimu uliopita tumeishia robo finali. Unachotakiwa kujiuliza kama Simba amekwenda mara tano mara tano klabu bingwa, saa robo finali. Unakwenda kufanya usajili wa aina gani? Wenzetu ambao wako mbele kimpira, kama timu mwaka huu imefika robo finali, anachoangalia sio kuvunja timu ambayo imefika robo finali. Aongeze nini pale robo finali ili afike nusu finali? Wewe kila msimu unavunja timu mpya. Lini utakwenda naye? Mchezaji unayemsajili kila siku na yeye ndoto yake afike angalau robo. Anafika robo. Hawezi kuwa na ndoto ya kwenda nusu finali. Kwa hiyo kama kweli amefika nusu finali na anaona ana sifa ya kufika nusu finali kwenda finali, hata kwa sajili zake za baadaye, hawa wachezaji walionao hapa wametoka nje underground kuja kucheza robo finali. Hawana uwezo kufika wapi? Nusu amini finali. Hawana uwezo huo. Na hili tutakuwepo hapa na tutashuhudia chote. Yanga Afrika tunakwenda kuchukua kombe letu la klabu bingwa la ligi ya nyumbani kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa msimu ujao na kwenda kujiuliza kwa nini tuliishia robo finali.
Bwana, nataka nizungumzie hili hapa. Badala ya kufungwa kwa duro ya raundi ya kwanza ligi kuu ya Tanzania bara, duro hii ya raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara mmekwenda kusawazisha kila ambacho mlikwenda kukikosea katika duro ya raundi ya kwanza. Tabora United goli 3-1 mkaenda kumfunga 3-0. Azam FC goli 2-1 aliwafunga goli 1-0. Pengine labda hii sasa ndiye inatoa tafsiri ya kwamba njia ya Young Africans kuchukua ubingwa ni njia nyepesi iliyobakia kwa msimu wa mwaka 2024-25.
Na huo ndio tunazungumza ubora wa Yanga Afrika. Huo ndio ubora wa Yanga Afrika. Unaposema unakwenda kufanya marekebisho baada ya mzunguko wa kwanza, kuna sehemu zilikuwa na mistake, unakwenda kufanya na unapata matokeo, maana yake wewe umegundua nini ulikuwa unakosea au wapi ulikuwa unataka kwenda ulikuwa umekosea. Ndio maana tumesema hivi, baada ya marekebisho haya hatuna mechi nyingine ya kufungwa. Tumefungwa na Azam, tukafungwa na Tabora United. Watu kuja TV mpaka station hapa wakiamini kwamba Yanga imefanya nini? Imedoro. Lakini wakati wanatakiwa wajiulize, wakati Yanga inafungwa na Azam, wakati Yanga inafungwa na Tabora, Yanga katika hali gani, situation gani kwa wachezaji wengi? Tulikuwa na majeruhi wengi sana, tulikuwa na situation nyingi sana tulikuwa na katika hili. Lakini baada ya kurudi katika level, nani kati ya mguu? Wengine wanakimbia. Wengine wanakimbia.
Wanasema tieni mguu kwa Simba, si huyu nusu finali.
Hakuna Simba atakayetia mguu mbele ya Yanga hii. Hakuna, wenyewe wanajua hiyo bado. Kwa sababu wangetia mguu. Wangetia mguu, si pale tuangalie chumvi, hatuangalii damu mwaga uwanjani.
Eh?
Chumvi mchapa tu. Kwa staili yote mwembe wa uwani.
Kwani kuna watu wamewekewa chumvi?
My wife hawezi kukimbia kulala nje ya nyumba yangu hata siku moja. Akilala sio mke wangu.
Eh?
Hawezi. Haiwezi. Haiji, haiwi na haitokei tena.
Kuna watu wamewekewa chumvi?
Wao kuwaona. Waarabu wamewekewa chumvi. Waarabu wazee watakafungua uwanja. Wao wanahusika nini? Wao timu. Lakini jana wanashukuru, tunashukuru maneno yao, wanasemaje? Tunashukuru tupata matokeo haya, lakini yule meneja wa uwanja tuzuia siku ile mechi na wananchi. Atolewe. Yaani kwa hiyo wanakiri kwamba aliyewazuia siku ile hakuwa Young Africans. Alikuwa meneja wa uwanja, ndio mwenye mmiliki wa uwanja. Leo wanamshukuru kwa sababu alikuwa pembeni, amewapa fursa kwenda kumwaga chumvi na damu za njiwa pale, wanashukuru. Sisi tunasema sisi hatuko hivyo. Kama ni kosi bora, una usajili mzuri, una uwekezaji mzuri. Kikubwa ni usajili wako na uwekezaji katika timu yako. Wewe bora timu yako utapata matokeo. Young Africans ni timu bora sana sasa.
Kwa sasa badala ya kumfunga, kwa hiyo mnaona dalili za ubingwa msimu wa mwaka 2024-25 ni dhahiri shahiri mnakwenda kutetea tena mara ya 4 mfululizo kama walivyofanya wekundu wa Msimbazi Simba takriban mara 4 mfululizo, isipokuwa tu mmeongeza na bonus ndani ya msimu hii minne, mnyama Simba hajawafunga.
Na hicho ndicho kinachowaumiza, wanabaki kwenye kichaka kimoja tu, nyambo kimataifa, sisi tupo kimataifa. Sisi tunatengeneza timu, sisi tuko hivi. Young Africans ndio bingwa msimu huu tena.
Eh?
Na kuhakikishia, amini usiamini, ana mechi mbili alibaki nazo mtani, ana pointi 6, lakini ana pointi moja juu kazidiwa. Hatoipata mpaka tunafunga dirisha la msimu wa ligi.
Mimi nataka tu kwa mfano ikatokea ukatoa sare akashinda mechi zake zote ubingwa ukapoteza, dabi utacheza ucheze?
Hiyo sare labda ya vijola. Kwanza nikuhakikishie. Hiyo sare unazungumza wewe labda swala la sare ya vijola. Lakini sare kwa timu ya Yanga sasa hivi utakayetia mguu katika nyayo za Yanga, sisi kila mechi ni finali, kwa sababu lengo letu ni kujiuliza klabu bingwa, kwa nini tulikwama wapi? Kwa hiyo atakayetia timu, na ukiona umeface Yanga this time, ujue upo hatarini. Na ndio maana nakwambia walikuja watu tumefungwa na Tabora 1 3 3 3 1, tumeenda kwao tumemshona 3-0. Hawakuja na TV na hawazungumzii hiyo, kwa sababu nyuki kakumbatiwa na kamezwa. Kwa hiyo shaka ondoa, ndugu zangu watazamaji, wana Yanga, na ninawaambia Young Africans, mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu na viongozi wangu, huu ni muda si wa kucheza na watu ovyo ovyo.
Tunahitaji kwenda kujiuliza tunakwenda kufanya nini klabu bingwa mwakani baada ya kupata ushindi wetu wa bingwa mwaka huu wa ligi ya nyumbani.
Shukrani sana bwana.
Asante sana, karibuni sana siku nyingine.